Mwanangu Patrick, je, wajua siri ya wokovu wako?
Ndiyo mchungaji.
Waweza kuniambia?
Kusoma neno la Mungu na kwa njia ya maombi.
Hapo bado mwanangu, nakushauri kwanza, kasome Biblia yako, tafuta tunda la Roho kwanza, hayo yote yatafuata.
Tunda la Roho liko wapi mama? Tunda la Roho liko wapi baba? Tunda la Roho liko wapi kanisa? Tunda la Roho liko wapi mama? Tunda la Roho liko wapi baba? Tunda la Roho liko wapi kanisa? Tunda la Roho liko wapi mama?
Tunda la Roho liko wapi baba? Wazee wa kanisa, tunda la Roho. Wazee wa kanisa, tunda la Roho. Watumishi, tunda la Roho, tunda la Roho liko wapi baba? Tunda la Roho liko wapi baba? Waimbaji nao mko wapi baba? Tunda la Roho liko wapi ndani yenu? Tunda la Roho liko wapi baba? Watoto nao kanisani, tunda la Roho, tunda la Roho liko wapi? Ndoa nako nyingi zimetapuka, ndoa nako nyingi zimeyumba sana. Tunda la Roho liko wapi baba? Tunda la Roho liko wapi baba? Uchumba mwingi kanisani umeyumba sana, babu ya tunda kanisa nako limepotea. Tunda la Roho, tunda la Roho liko wapi baba?
Wagalatia 5 ule mstari wa 22 unazungumzia habari za tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo. Kumbe tunda la Roho ni upendo kanisa. Pasipokuwa na tunda la Roho hamna jambo lolote katika safari yetu ya wokovu. Tunda la Roho ndiyo namba moja ili tuende kwa Baba mbinguni.
Kumbe tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Kanisa, tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo.
Ndoa nyingi zimevunjika, uchumba mwingi umepotea, kwaya nyingi zimefarakana, kanisa chuki imeingia. Tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni upendo. Wazee wa kanisa, tunda la Roho. Waimbaji, tunda la Roho. Wapendwa nao, tunda la Roho. Ili uwe mtumishi, tunda la Roho. Ili uwe Mchungaji, tunda la Roho, ili uwe mwimbaji, tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Kanisa, tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo.
Kanisa, pasipokuwa na tunda la Roho mbinguni hatuwezi kufika. Wacha nikwambie, Yesu akawaambia wanafunzi wake, yapaswa kuwa na tunda la Roho, nami ndipo nitakuwa na ushirika nanyi. Hivyo wachungaji wengi wamekuwa wao kwa wao wakichukizana, kwaya zimefarakana, tunda la Roho limeisha, chuki zimeingia kwenye familia, na ndio maana leo hii utakuta kuna maasi mengi ndani ya kanisa. Lakini wacha nikwambie siku ya leo kwamba yapaswa kanisa tuwe na tunda la Roho. Wachungaji yapaswa tuwe na tunda la Roho. Wazee wa kanisa yapaswa tuwe na tunda la Roho, ndipo tutakavyofika mbinguni kwa Baba. Niite Patrick J Shausi.